Kwenye maadhimisho ya miaka 50 ya hip hop kutoka mwaka 1973 mpaka mwaka 2023 tuna miaka 50. Iwe kama mwanafamilia unaisherehekea vipi, unaadhimisha vipi?
Yeah. Nilipanga, unajua nimekuwa mimi sasa hivi na album tatu. Album yangu ya kwanza ya hip hop nimeitoa mwaka 2014 nikiwa na Chindoman Watengwa, ndo alikuwa mtayarishaji mkuu wa ile album, tulifanya Watengwa Records pale. Alafu album yangu ya pili nikaitoa 2016, ilikuwa inaitwa Deepest, no, ilikuwa inaitwa Quest for Legacy, ambayo ile ilinipeleka heights fulani hivi. Unajua zile nilipata support kubwa sana ya kina Fid Q na nani, kwa hiyo ile album kidogo ilininyanyua kiasi fulani, na watu ambao walikuwa hawamjui Davantrape kidogo nikaanza sasa kwamba okay, kuna there's an MC called Davantrape from Arusha 1 2 3. Kwa ile album kidogo ilini uplift kiukweli. Alafu nikae nikatoa album yangu ya tatu ambayo ni Lyrical Testimony, ambayo ile sasa ilikuwa na collaborations kibao. Unajua kina wakazi, so unajua zile sasa watu kibao kule ndani wakatokea, kina JCB, kina nani, unajua zile kina Izo Business, kina nani. Kwa hiyo kukawa kuna majina makubwa tayari ambayo yameshatengeneza spotlight kubwa kwenye game ya hip hop Tanzania. Kwa hiyo kwenye miaka 50 sasa ya hip hop nimejipanga kutoa albamu yangu ya 4 ambayo imekuwa tayari kwa takriban kama mwaka mmoja tayari, lakini nimekuwa nikisikilizia kuona the right time, lakini pia sitaki kuiachia kama nilivyoachia zile tatu za mwanzo. Nataka niachie kitofauti, ikiwezekana kuwa kuna event, unajua zile na Jina bado siwezi kulitoa, lakini nadhani nitakuita kwa sababu tuko wote pamoja na tunashirikiana.
Itakuwa na jina gani?
Kwa hiyo nitakuita ili kutoa exclusive ya jina na wapi venue ya kuzindua na kila kitu, utaratibu wa mauzo itakuwa kwenye packaging ya aina gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani watu stay tuned, be ready, stay ready, kwa sababu Juma Nyoso wa rap this year anataka kuachia bonge moja la album, alafu itakuwa ni msala sana.
Albamu yako iliyopita ilitawaliwa na collaboration kubwa kama ulivyosema za wasanii kibao Tanzania.
Kubwa.
Hii albamu tutarajie collaboration gani, majina gani makubwa tuwatarajie kwenye hii albamu hii inayokuja karibuni?
Yeah, yapo makubwa. Yapo makubwa, yapo makubwa sana, yapo makubwa tena ambao wana impact kubwa sana, ambao wamekuwa wakisikilizwa. Unajua kuna watu tu kama nadhani nisiwataje, lakini kuna watu wakubwa, kuna watu ambao tayari wametengeneza spotlight kubwa kwenye game ya hip hop, na album itakuwa na ngoma 20, kwa hiyo sio mchezo bro. Like I said, sitaki kutoa kama nyuma, kwa hiyo nadhani impact ya trip hii itakuwa kubwa, watu wakae mkao wa kula, kwa sababu Davantrape this time amepania kweli kweli, yani there is no joke kwenye mziki wa hip hop sasa hivi yani. Kwa hiyo kila mtu huko anakaza sana, analeta vitu vikubwa. Tumeona Arusha watu wanapambana na nini, collaborations kubwa. Kwa hiyo nadhani Davantrape naye ameona isiyo tabu, hamna haja ya kubaki nyuma, ni muda sasa wa kuleta vitu vikubwa. Tunajua zile tufanye hip hop ya kikubwa, kwa sababu sasa hivi sisi ni watu wazima, we are not young anymore. Kwa hiyo lazima tutoe vitu ambavyo watu au mashabiki wa mziki mzuri wa hip hop wanataka kusikia.